Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jawabu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali lako upate kujibiwa papo hapo na Sheikh Salim Barahiyan.
Swali la kwanza kabisa ambalo tunaanza nalo siku ya leo, huyu anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwanza namuomba Allah amlipe kila la kheri Sheikh Salim Barahiyan na amjalie umri mrefu wenye manufaa. Napenda kumuuliza Sheikh hivi, kwa nini Shia wanamtukuza zaidi Hussein kuliko Hassan na huku wote ni watoto wa Ali? Naomba jawabu Sheikh. Ni Umu Nuthaima akitokea kule kisiwani Pemba. Karibu sana Sheikh.
Naam, shukran sana. Swali hili kwa hakika hata mtu kama hukusoma ni lazima utajiuliza, kwa sababu mazingira tunaoishi nayo yanatuletea tupate swali kama hili.
Ndio.
Naam.
Tayyib.
Na nyie mnaona hapa Tanga mjini, hasa mkipita sehemu za hizi ambazo wanaishi Wahindi Kishia, huwezi kupita nyumba ambayo imejengwa na mshia au inamilikiwa na mshia ile imeandikwa ya Hussein. Unaona eh?
Naam.
Au hata ukiingia dukani kwake tayari kuna maneno yameandikwa pale juu ya Hussein makubwa.
Yeah. Kwa maandishi makubwa.
Unaona eh?
Ndio.
Dar es Salaam ukenda majumba ya magorofa yametafutwa mafundo, yameweka majina na wakataa usiku, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein.
Usiku.
Tena maandishi mekundu.
Kabisa. Magari pia ya Hussein. Unaona eh?
Ndio.
Sasa mtu wa kawaida ambaye huyu Hussein ni nani? Imekuwaje? Unaona eh?
Okay.
Naam.
Sasa ukweli ni kwamba Hussein inafahamika kwamba ni mmoja katika watoto wa Saidina Ali radhiallahu anhu, ambaye ni kaka yake Bwana Mtume sallallahu alaihi, ni ibni ami yake.
Tayyib. Tayyib.
Naam.
Unaona eh? Na pia ni khalifa wa nne wa Uislamu.
Tayyib.
Unaona, alikuwa ni khalifa wa nne. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja makhalifa kwa ujumla ubora wao pale aliposema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin min ba'di.
Wasunnati Tayyib.
Wanachuoni wanakubaliana Ahlus Sunna katika makhalifa waliotajwa hawa wanne ndio hawa waliokusudiwa hasa. Shikamaneni na mienendo yao ambayo kwanza ni Abubakar Siddiqi, halafu akaja Umar Mkhattabi, halafu akaja Uthman ibn Affan, halafu akaja Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum jamia.
Tayyib.
Kwa hiyo ni mtu mkubwa na ni katika watu waliobashiriwa pepo.
Tayyib.
Lakini sasa huyu kama mwanadamu, unaona, Saidina Ali alioa wake wengi, hata watu wanashangaa wengine sasa, mbona kaoa wanawake zaidi ya wanne?
Ndio.
Unaona ilikuwaje? Kama ilivyo kwa kawaida, aliyeruhusiwa kuoa hadi 9 ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masahaba wote ukaona kwamba alikuwa na wake wengi mawili. Kama ilivyo wanadamu, kuna mke unamuoa alafu anafariki, waoa mke mwingine, au waoa wakaa naye wamwacha.
Mwingine. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo vile akifariki wa mwingine kimahesabu ni katika wake ule waoa. Unaona?
Sahihi.
Ndio inakuja hiyo kwamba anaonekana Ali.
Aliwahi kumuoa fulani fulani fulani, ndio.
Na pia katika wake walioongezeka zaidi upande wa masahaba ni hawa asari alharb, vijakazi ambao wamepatikana kutokana na vita.
Okay.
Unaona?
Ndio.
Wakawa wameweza kuozeshwa na maamiri wa vita, wakazaana na wale ambao walikuwa ndio vijakazi wao.
Ndio.
Unaona, mpaka wakawa wamebarikiwa kupata watoto.
Tayyib.
Lakini sasa kuna wale watoto ambao walizaliwa na mkewe wa mwanzo aliozeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Mama Fatima binti Muhammad, ambaye ni mtoto wa Mtume wa kike.
Tayyib. Sallallahu alaihi wasallam.
Alimuozesha Ali kama kamuozesha ndugu, yani ndoa ya kiudugu.
Ndio. Naam.
Ni halali kisheria kumuoa kwa sababu ni mtoto wa ami yake.
Ami yake.
Unaona?
Tayyib.
Sasa huyu akaweza kufaulu Kupata watoto. Katika watoto waliozaliwa na Fatima wa kiume ilikuwa ni Hassan na Hussein. Lakini Ali pamoja na wake wengine alipata watoto wafuatao. Tawataja hapa kwa majina. Unaona watoto wake
Aliozaa na Fatima na wengine.
alizaa na Fatima na wengine. Maki sasa hapa tutakuzungumzia watoto wake wote, kwa nini ikawa huyu katukuzwa?
Watoto wake wote. Aha.
Unaona, wakati wote hawa ni Ahlul Bait.
Tayib.
Naam.
Aha.
Tukisema Ahlul Bait manake watu wenye nasaba ya Ali, ambaye Ali nasaba yake ni ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tayib. Sallallahu alaihi wasallam. Tayib.
Unaona, katika watoto wao ni Al-Hasan kwanza au Hasan, halafu akaja Hussein, halafu akaja Abbas bin Ali huyu, halafu akaja Abdullah ibn Ali, halafu akaja Jaafar bin Ali, halafu akaja Uthman ibn Ali.
Tayib. Ndio.
Angalia jinsi alivyokuwa akiwapenda makhalifa wenzie, masahaba wakubwa, mpaka mwanae kamuita Uthman.
Uthman, naam.
Uthman. Tayib.
Haya, kuna Abdullah ibn Ali, kuna Abu Bakar bin Ali. Angalia ile.
Allahu akbar.
Unaona, yani kuonyesha kwamba huyu mtu alikuwa na mapenzi na hawa masahaba wengine ambao hawakuwa watu wa nyumba karibu ya Mtume sallallahu alaihi
Naam.
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam. Halafu kukawa na mwingine anaitwa Muhammad bin Al-Hanifa.
Tayib.
Unaona? Halafu kukawa na Umar bin Ali.
Tayib.
Angalia majina ya makhalifa wote kawapa wanawe huyu.
Kawataja.
Unaona? Halafu ndo wakaja mabanati. Hapa hatuwazungumzi ya mabanati kwa sababu hawa watu wanaojiita mashia
Ndio.
katika watu ambao wanasema ndio maimamu wao 12 ni wanaume watupu.
Ah.
Kwa hiyo hatuna haja ya
Kutaja
Sasa kwa nini twarudia tena swali kwamba mbona watoto wengi wa Bwana Ali ibn Abi Talib, lakini huyu ndo anatukuzwa, na pengine huyu Hassan atajwa, lakini humsikia akitajwa kwenye nyumba ya Shia, umekuta ya Hassan.
Ali. Ndio. Ah, hapana.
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 Sijui, labda mimi sija.
Hapana.
Sasa hawa kwa ushuhuda wa Bwana Mtume wote wawili hawa wameitwa kwamba ni sayyida shababul janna, mabwana watakuwa mabwana wa vijana wa peponi, wameshabashiriwa pepo.
Ndio. Tayib. Allahu akbar.
Unaona?
Wote wawili.
Wote wawili hawa. Sasa kwa nini Husaini siwe huyu Hassan? Sasa siri imekuja kugunduliwa.
Aya.
Siri ya kugunduliwa ni nini? Ni kwamba hawa watu hawa wakati wa Saidina Umar Mkhattabi radhiallahu anhu
Tayib.
alipokwenda kuikomboa dola ya Kipeshia, wakati wa Mtume ilikuwa dola mbili kubwa zinatikisa Waislamu,
Tayib.
Dunia Waislamu wakati huo.
tishio. Unaona eh? Katika dola hiyo ni dola ya Kifursi ya Kipeshia.
Okay.
Unaona eh? Sasa Umar katika mambo injazati kubwa alizofanya ni kwenda kuangusha huu utawala wa Kipeshia ambayo sasa ni Irani, mpaka yule mfalme wake akauliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na huyu mfalme ni mashuhuri, alikuwa akiitwa Yazdajar. Yazdajar.
Okay.
Wakati wa kukombolewa nchi ya Persia, huyu wakati anauliwa alikuwa na mabinti zake hawa watatu,
Ndio. Watatu.
washakuwa mateka Waislamu. Kwa hiyo alichofanya Umar Mkhattabi radhiallahu anhu, aliwaamua kuwaozesha masahaba wafuatao mabinti wa hawa mfalme ambaye asili yake ni Mpeshia.
Yule mfalme ambaye ameangushwa. Ni Muirani.
Unaona eh? Ehe, ni Muirani. Kwa hiyo Ibn Umar akapewa binti mmoja, Abdullah ibn Umar.
Tayeb.
Muhammad bin Abi Bakar, mtoto wa Saidina Abubakar, akapewa binti mmoja.
Ndio.
Na huyu Hussein bin Ali naye akapewa binti mmoja, umashuhuri jina lake huyo binti alikuwa anaitwa Shahazna.
Shahazna.
Shahazna. Unaona eh? Sasa huyu Mwenyezi Mungu akamjalia akampata mtoto ambaye mashuhuri alikuwa akiitwa Ali Zainul Abidin lakabu yake, kamwita Ali, jina la babake.
Tayyib.
Sasa huyu ndio naye kwa kupitia binti huyu wa Kipeshia akaweza kupata watoto ambao ndio walioanzisha hiki kizazi cha hawa maimamu wanaohesabiwa leo ndio maimamu Mashia. Upo eh?
Aiwa.
Wakati hawa watoto wa Ali hawa wengine wameendelea kuwa na kizazi,
Lakini huko hakitambuliki huko.
hakizungumzi kabisa. Sasa hiki cha huyu aliyekwenda kumuoa huyu Mwirani huyu ndio kikatukuzwa, ndio chaonekana ndio Ahlul Bait.
Damu yetu hii.
Hawa wengine wote sio.
Aya.
Unaona?
Ndio.
Nafikiri mshaanza kupata picha
Sahi.
Naam.
ya kwa nini Hussein atukuzwa. Kwa nini tumuite ni shemeji yetu au tumuite ni nani wetu?
Kwa sababu.
Kwa hiyo katukuzwa kwa maana hiyo.
Okay.
Unaona?
Kamuoa Mwirani.
Na hili limebainishwa katika kitabu Al-Bidaya wa Nihaya, kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya cha mwanachuoni mashuhuri Ibn Kathir, nakumbuka hiki.
Tayyib. Tayyib.
Naona katika alipokuwa akielezea juzuu ya 9 kwenye matukio yaliyotokea mwaka 61 Hijiria.
Ndio.
Naona eh? Kwa hiyo hapa tunapata ile siri ya kwamba kwa nini Mashia wamekwenda kumtukuza mpaka wakampa na sifa ya uungu. Hapa si mahala pa kuelezea akaidi za Mashia, lakini kwa kweli wamechupa mipaka katika tauhid, wamemshirikisha, wamemfanya Ali ni Mungu hasa. Kwanza ile neno ya Hussein,
Subhanallah.
Kwa nini useme ya Hussein?
Ya Allah.
Wanamuita awatatulie shida zao.
Hawatatulie. Na kweli vitabu vyao nasema ukiwa na waumwa na tumbo na nini, wewe sema tu ya Hussein, tumbo linaniuma, naomba unisaidie.
Ya Hussein, ya Hussein.
Hapo hapo linapoa.
Linapoa. Aya.
Unaona eh?
Subhanallah.
Sasa hii ndio ikawa sababu kubwa kwa nini huyu bwana ametukuzwa.
Inna lillahi.
Na wakati Ali kama tulivyoona ana watoto wengi sana, kweli wanaweza wakamtukuza Umar ambaye ndiye aliyeangusha ule utawala wao wa Persia.
Hapana. Utawala.
Ndio ukaona katika watu wanaotukana sana ni Umar,
Ni Omar.
Sababu ndio walikuwa ni khalifa.
mpaka wakampachika majina mabaya, wamemwita shoga.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi watu waovu, majina mabaya mabaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Unaona, wamewatukana masahaba kwa jumla, wamemtukana mama Aisha radhiallahu anha kwamba ni mzinifu, mtu ambaye mtume amekufa mapajani mwake.
Subhanallah.
Kweli mtume wa Mwenyezi Mungu ateremshiwa na haya akawe na mtu fasika mpaka afa?
Hapana. Hapana.
Mwenyezi Mungu amemlinda huyo mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tayyib.
Kwa hiyo hiyo ndiyo siri kubwa ya kwa nini hawa jamaa wanamtukuza Hussein. Ukija unganisha na matukio ya Karbala tu kabisa, wewe ukiniambia kwamba tunamtukuza Hussein kwa sababu kauliwa, kwani baba yake hakuuliwa?
Ameuliwa.
Awo.
Kuna siku inaitwa ya kuuliwa, maana kikafa shahidi pia hadi
Mhm.
Wachilia mbali hao kina Umari, kina Uthmani, si pia wameuliwa?
Abubakar.
Ameuawa.
Haya hao msiwa. Je, huyu mwenyewe baba mtu mbona hakuna hiyo?
Kauli.
Unaona? Kwa hiyo ukija ukiangalia utakuta kwamba ni mambo ya utaifa, ukabila, unaona, uzalendo.
Zalendo.
Ndio maana utakuta kuna nani hii, kuna sehemu za zenye zinazungukwa na bahari kule Arabuni, kiasili zinaitwa Baharul Arab, wameziita Persian Gulf.
Ndio.
Nini? Kuinua uzalendo.
Ndio.
Unaona?
Kwa hiyo huu ushia shekhe umeanza huko Irani.
Ni Irani asili yake ni hivyo. Na kule ndio umekwenda kutiwa mambo mengi ya ovyo ovyo kabisa. Maana wale wa mwanzo waliokuwa wakiwa wakimtetea Ali walikuwa wakimtetea ili kwamba ni mtu wa nyumba ya Mtume. Sasa waliokuja baada ya hapo wakapachika maitikadi sasa ya Sabai haya na kumtukuza Ali, mwisho tena Huseni ikawa tena ni Mungu.
Tayyib.
Unaona? Huyo Ali mwenyewe pia anasema anaumba.
Aya.
Katika vitabu vyao haya. Nasema hapa si mahala kwa sababu hili ni swali ambalo limezungumza nukta maalum, kwa hiyo Tumeona tuijibu hivyo.
Ni swali.
Naam.
Ni kila siku kuanzia saa 3:30 usiku. Tuma maswali yako kwa WhatsApp 0678 315 669 au kwa SMS 0744 451 077. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii kutupata mubashara kabisa. Ni hapa hapa 102.1 Ihsan FM, tochi ya jamii.